Misa ya Krisma ni mojawapo ya ibada muhimu zaidi katika Kanisa Katoliki, ikiwakutanisha mapadri, watawa na waumini. Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mombasa, Mhashamu Martin Kivuva Musonde, alibariki mafuta matakatifu yanayotumika katika sakramenti mbalimbali, huku mapadri wakiahidi upya kuwahudumia waumini kwa uaminifu.
Mafuta haya ni mafuta yakipakwa watu. Kunasema mafuta aina tatu leo. Kuna wagonjwa ambao hupaka wagonjwa kuwatia moyo, kuwatia kujisikia kwamba Mungu anaandamana nao, na mafuta haya yanabarikiwa. Kuna mafuta ya wakatekumeni ambao ni ya kuandamana na wale wanaojifunza dini. Kuna mafuta ya Krisma ambayo mafuta ni yale yale, lakini baraka yake ni tofauti kidogo. Ya Krisma naongezewa na harufu nyingine nzuri ambayo ni kama wanaita perfume, ili wanaopata kipaimara, wanaopata ujasiri, wanaopata nguvu, wanaopata zile tunazoziita sakramenti na vipawa vya Roho Mtakatifu. Mafuta haya kila moja inatumika kwa nafasi yake.
Wakati huo huo, Askofu Mkuu Martin Kivuva amewahimiza Wakristo kushirikiana, kuwaunga mkono mapadri na kuimarisha imani yao, huku akiwataka mapadri kuendelea kuwahudumia waumini kwa upendo na matumaini.
Ni kuwapongeza, kazi si rahisi. Si rahisi. Tembea, tembea. So the point is, they need help, we need to support them. Lakini na nyinyi mapadri, sisi mapadri tusisahau tulisema ndio bila kulazimishwa. Nilikuwa naongea na padri moja, sijui bwana, si juzi, sijui wapi mahala fulani, eti father anaonekana weekend tu. Haya, Monday, Tuesday, Thursday hayuko. Ni kweli? Jamani, let's get back to work. Turudini kazini, kazi nyingi. And as you know, the diocese is growing. We are dreaming and praying that no sooner than we get the new man, anaanza kuangalia jimbo lingine jipya. We can do it. We can do it. Kuna parokia nyingi zimezalika na we want to thank God.
Kutoka kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Gabriel Mokoma.